Ni aje mwanafamilia 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na uchambuzi wa beti la pili kutoka kwake Zuchu Zuhura Kopa. Tumekuja kukuchambulia beti ya kwanza, sasa hivi ni beti ya pili kwenye wimbo huwa Mwambieni.
Sawa.
Mwambieni. So Zuchu bwana ameimba vizuri sana. Ameimba vizuri sana. So na sisi tukaona wacha tujaribu kukusogezea ili ujaribu nawe kusikia kitu gani ambacho kakiimba hapa kwenye huu wimbo wake wa Mwambieni.
Sawa.
Tusikilize hapa.
Alidhani ameniadhiri, alidhani amenikomoa,
Ameniadhiri.
Alidhani amenikomoa, ameniadhiri manake?
Ndugu yangu majina ya Kiarabu hayo.
Alidhani ameniadhiri. Yaani kuniadhiri manake ni kwamba alidhani mimi
Kama ameniadhibu au
amenikomoa.
sasa kwa sababu tena narudia ameniadhiri akazani amenikomoa.
Alizania labda mimi nita mind sana na nini.
Kiswahili ndugu yangu kigumu. Hicho ni Kiarabu. Kiswahili ni Kiarabu, elezea.
Mungu akanipa msitiri, alonipoza nikapoa.
Lakini Mungu bado akanipa mstiri alonipoza nikapoa.
Sawa sawa, maana yake akampata mwanaume ambaye ni bora kuliko yule ambaye wa mwanzo.
Wa mwanzo.
Hizo ni maisha ambayo yapo sana. Tunaachwa sisi wanaume na wanawake wakisi huyu hapa amekomoka, lakini hatujakomolewa sisi, bado tunaendelea na maisha yetu. Zuchu anakuambia hana nafasi tena. Mwambieni jimbo limeshachukuliwa.
Mwambieni jimbo limeshachukuliwa.
Limechukuliwa.
Penzi kalijaza dindindi, kanimwagia mwemwere mwemwere.
Penzi kalijaza ndindindi, kanimwagia mwemwere mwemwere.
Sawa sawa. Hatari sana. Kalijaza ndindindi, mwamba ananipenda, ananimwagia mwemwele mwemwele. Ni hatari mno Zuhura Kopa.
Polea kwako kidiki, kwa kudandia ngedere ngedere.
Pole ya kwako kidingi kwa kudandia mangedere.
Kwa kudandia ngedele ngedele. Au anatafuta tu vina hapo, niweke nini hapa? Niweke ngedele.
Anasema simu za usiku saa 6 sizitaki.
Siku ya saa 6 unijemu Insta
Simu za saa 6 akastaki.
Akustaki.
Kuna DM Insta akastaki.
DM Insta. Sawa sawa.
Kutwa kujikomentisha akastaki. Kujitumisha tumisha vipicha sitaki.
Sawa. Kwa hiyo unakuta mwamba, unakuta pale kwamba Zuchu unawaka kwenye comments.
Mimi mwanangu sikufichi, niliachanaga na mpenzi wangu mmoja hivi. Ikawaga nikifika saa 5 hivi naanza kuhisi sasa hivi ndo amelala na yule mwanaume, napiga simu. Eti napiga mimi simu kwamba na wazaje?
Waache kufanya kitendo.
Nimweke busy ili waache kufanya.
Ulikuwa na miaka mingapi? 10 na ngapi?
Nilikuwa mkubwa hivi hivi. Mimi sikufichi hivi hivi.
Teseka sana. Ni watu pekee ambao
Sasa kipindi niko kijana, sio sasa hivi.
si hivi hivi.
Kipindi niko kijana, kipindi na miaka kama 30 nilikuwa hatari.
Mtu mzima kabisa hapo. Lakini unateseka. Kwa Zuchu naye anakwambia huyo mwanamume anakuwa anapiga piga simu sana saa 6 usiku nini, anakwambia acha.
Napiga simu za saa 6. Kujidiemisha Insta, kuto kujikomentisha, kujitumisha vipicha.
Insta mara kujikomentisha. Anakwambia Zuchu unawaka. Kumbe mimi unapita kwenye comment za mastaa, unakuta kuna comment mtu anaweka tukopa na unawaka, kumbe ni ex wake. Au ndio wanakuwa wanasumbua sana.
kujikomentisha, kujitumisha vipicha.
Anasema mwambieni, mwambieni mali yake ishaliwa. Apunguze kampeni maana jimbo lake lishachukuliwa.
Kitambo sana. Apunguze kuongea ongea. Tutashinda wakati jimbo tayari na mtu mwingine. Anatuma salamu, jamani naomba nimwambie Zuchu bado nampenda. Nakwambia hapana, mwambieni mimi sina hiyo nafasi tena. Alichelewa. Alichelewa. Alichezea bahati. Akahisi mimi nitateseka kwa ajili yake, lakini ndo hivyo nishapata mtu. Alikuja mtu akunistiri nikampata.
Mwambieni, mali yake shaliwa. Aha, apunguze kampeni,
Anasema jimbo lake lishachukuliwa. Alafu nasikia
Mwambieni, mwambieni.
Mali yake ishaliwa, apunguze kampeni,
Tambo sana. Jimbo lake ishachukuliwa.
jimbo lake lishachukua.
Ni Zuhura huyo. Bonge la ngoma ise. Ngoma ni nzuri, nimeielewa. Lakini ndo hivyo tulivyosema, kapita kwa dada.
Wasa kwamba aya, huyu mtoto anajua mpaka anakera. Nipeni like zangu kwa Zuchu jamani, 254. Tanzanians and Africans, we are proud of you Zuchu. Ngasa kwamba Zuchu anasema kwamba anasemaje? Anasemaje kwamba Zuchu si mjamzito lakini siku zote waga anazaa.
No nini?
Hilo ni fumbo. Anasema Zuchu si mjamzito lakini siku zote waga ni mtu wa kuzaa.
Hatari.
Huyo mwingine sawa kwamba anasemaje, yani Zuchu unajua mpaka unajua tena, sisi fans zako tutakushabikia daima. Kwa sababu kwamba sauti na nyoka yenyewe kwenye biti. Anasema uko very very careful, una talent si tu msanii. Kwa sababu kwamba Zuchu is the best artist of our generation period. Kwa sababu kwamba the only female artist ambaye ananipagawishaga sana wakati wa kulala ni wewe mwenyewe. Kwa sababu kwamba huyu binti amejaliwa talent. Nasema namuomba anakuombea kwa Mwenyezi Mungu uzidi kuwa na afya njema na uendelee kutuburudisha. Kwa sababu kwamba Zuchu hujawahi kutudisappoint wewe.
Zuchu.
This is another sukari.
Ngoma moja makini sana. Wanaiona mbali.
Mbali sana. Umeingia saa kwamba nitasikiliza huu wimbo siku zote. Anasema una good lyrics, una good melody, ila wimbo ni mfupi sana jamani. Love kutoka Kenya.
Okay.
Huyu mwingine sasa kwamba ila Zuchu, huu wimbo aisee ni balaa. Tutazidi kusikiliza hata baada ya miaka 20 mbele. Huyu mwingine sasa kwamba this is sweet African girl. Sema kwamba damn, wewe ni binti mwenye kipaji Afrika. Kwa sababu kwamba Tanzanian well represented. I'm proud of you Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu is the number one female artist in East Africa. Who is with me? Oh. Anasema best African musician ever. Kwa sababu kwamba she is good in writing and she is good in singing. Kwa sababu kwamba Zuchu ni mwanamuziki mkubwa sana. Japokuwa anaimba Kiswahili lakini bado muziki wake utazidi kuvuka boda.
Amekimbiza kimataifa
Sasa kwamba Zuchu never disappoint me. I promise you, Zuchu nitakuwa shabiki yako daima.
siku zote.
Kwa sababu kwamba Zuchu the queen from East Africa. Keep on making us proud mama. Mwingia saa kwamba remember this is sasa kwamba remember this Zuchu doesn't need a music industry. The music industry needs her. Mwingia saa kwamba your vocal is another level. Oh, say. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.